Habari, karibuni katika YouTube channel yetu ya Innerwellness Tanzania. Asanteni kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tumeonelea kwamba kutakuwa na manufaa ya sisi kutoa mada ndefu zaidi hapa katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo kila wiki tutakuwa tunawafikishia mada mbalimbali. Mada yetu ya leo ni kuhusu hasira. Tutaenda kujadili kufahamu saikolojia iliyopo nyuma ya hasira na namna gani tunaweza kumudu hasira zetu. Labda nianze kwa kukuuliza swali. Je, umewahi kujisikia hasira na usijue ni kwa nini? Lakini pia nikuulize kwamba je, umewahi kutenda jambo kutokana na hasira na baada ya hapo ukajutia? Ukweli ni kwamba hasira ni taarifa ya vile tunavyojisikia ndani. Na mara nyingi hasira haimaanishi kwamba ni lazima tutende aidha kwa kuharibu vitu ama kwa kuumiza wengine. Tunaweza bado tukawa na hisia ya hasira na tukaweza kumudu na kufanya vitu tukiwa katika hali ambayo tunaweza kucontrol, na sio kwamba hasira ndio iweze kutuongoza sisi. Ni nini hasa sasa kinatupelekea sisi kuwa na hasira ama mwitikio wetu wa hasira unatokana na nini? Hasira mara nyingi inatokana na mambo haya makuu mawili. Jambo la kwanza ni vile ambavyo tunatafasiri vitu. Kwa mfano, kuna baadhi yetu tukiona vitendo fulani fulani tunaweza kutafasiri kwamba aidha tumedharauliwa, tunaona kama mtu hatuheshimu, au inaweza ni wewe kuona kama hatusikilizwi, au inaweza kuona kama uko katika sehemu ambayo hauna uwezo wa kufanya vitu ambavyo ungeweza kufanya. Nafikiri mnaweza kuwa mmeona mtu akiwa katika hali ya ugonjwa na anashindwa kufanya baadhi ya mambo alikuwa anafanya kawaida, unamuona anakuwa na hali fulani ya hasira. Hii ni kwa sababu anajiona yuko powerless, hawezi kufanya baadhi ya vitu ambavyo angeweza kufanya. Nyingine ni pale matarajio yetu yanakuwa hayafikiwi. Hii inaweza ikachochea na kupelekea hali ya hasira. Kwa hiyo namba moja ni hiyo, vile ambavyo tunatafasiri vitu. Namba mbili ni vile ambavyo sisi tunajisikia ndani, na vile sasa tafasiri yetu ikikutana na vile ambavyo tunajisikia ndani inachochea zaidi hii hasira. Pengine unajisikia uoga, unajisikia hofu, una hali ya majuto ama kutojiamini, unashindwa kujielezea. Namna hii ikikutana pia na hii hisia sasa ya hasira inaweza ikachochea na ikawa katika hali ambayo ni sisi tunashindwa kuiongoza, badala yake inatuongoza sisi. Unaweza ukawa unajiuliza vile ambavyo tunakuwa na fikra ya mambo fulani tunavyotafasiri inatokana na nini? Mara nyingi inatokana na uzoefu wetu katika maisha na hasa katika uzoefu wetu wa utoto. Ni vitu gani ambavyo tumeaminishwa katika utoto, lakini pia katika historia zetu za maisha. Ni nini ambavyo tumeaminishwa, tukiona kitu gani kinatupa taarifa gani? Lakini pia ni vile ambavyo sisi tumejijengea kanuni na mitizamo yetu kuhusu maisha. Hii ndio inaweza ikatupa sisi tafasiri ya hasira. Sasa tuzungumze kidogo nini kinaendelea katika ubongo ama akili zetu pale tunapokuwa na hasira. Na ndio maana pengine unaweza ukaona kwamba tukiwa katika hali ya hasira tunaweza tukawa tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi sana ama hatuyapendelei. Ni kwamba sisi tulivyokuwa wired kama binadamu, tukikutana na hali fulani fulani za hatari, kunakuwa na kama switch inatuma taarifa ya sisi kuona namna ya kujilinda. Na hii ikiwa inatokea, inaziba nafasi ya ubongo, sehemu ya ubongo wetu ambayo ilitakiwa ituwezeshe sisi kufikiri na kutafakari mambo kwa uwazi, kwa uhalisia wake na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tukirudi nyuma kidogo, nilisema vitu gani vinapelekea hasira. Kwa mfano, ukiona mtu amefanya kitu ama jambo fulani na wewe ukatafasiri ni kudharauliwa, kutoheshimiwa, matarajio yako hayajafikiwa, Moja kwa moja kwako hii tafsiri yake inakuja kama ni hatari, hata kama sio hatari. Na hii sasa ndio inaenda sasa kuziba nafasi ya wewe kuweza kufikiria kwa kina ni namna gani ujibu kwa wakati huo, kwa sababu unakuwa unapambana na hali ya wewe unavyojisikia, aidha kudharauliwa, kutoheshimiwa ama kutosikilizwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa nafikiri mpaka sasa mmekwishaona sasa kwamba hasira ni hisia ambayo inatupa taarifa fulani, pengine ni kutokana na sisi tulivyolelewa, tulivyopitia katika maisha, ama vile ambavyo tumejifunza kutafasiri na kuweza kuona vitu. Hata hivyo basi, ni muhimu sana kuweza kujifunza ni namna gani tunaweza kumudu hasira, kwa sababu hatuwezi kuepuka kuwa na hisia ya hasira, lakini cha msingi ni kuweza kuona ni namna gani tunaweza kuimudu hasira badala ya hasira kutuongoza sisi, yani kutucontrol. Nitaenda kukupa mambo matano ambayo yatakusaidia namna unavyoweza kuimudu hasira. Hizi ni njia tano zinazoweza kukusaidia kumudu hasira. Pengine mojawapo inaweza ikakusaidia zaidi. Kama ambavyo tumeshazungumza, njia ya kwanza, tambua hii hisia ya hasira inatokana na nini. Tulivyozungumza kwenye vyanzo vya hasira, tumesema inawezekana ikawa ni vile tunavyojisikia ndani, ila inaweza ikawa ni vile ambavyo tunatafasiri. Mara nyingi sio vitu ama watu wanaotupa hasira, lakini tafasiri na tunavyojisikia. Kwa hiyo tambua hii hasira inatokana na nini. Je, ni kujisikia kama unadharaulika, huheshimiwi, ama ni kutosikilizwa, ama ni matarajio kutofikiwa, ama unajihisi kama uko powerless. Kwa hiyo tambua hii hasira inatokana na nini, kwa sababu kutambua sasa ndio kutakusaidia namna ya kujibu, kwa sababu badala ya kujibu kutokana na mtu, tutaona changamoto ama jambo la kufanyia kazi ni nini. Njia ya pili ni ongoza fikra zako katika mtizamo na mawazo chanya zaidi kutokana na hali hiyo, badala ya kufikiria katika namna ambayo ni hasi. Kama umefikiri ni mtu amekudharau, hajakuheshimu, hajakusikiliza, hajafikia matarajio yako, jaribu kufikiria kinyume chake. Kwa mfano, unaweza ukafikiri pengine huyu mtu hajakuelewa, ama hana uwezo ambao unatarajia awe nao, ama na yeye ana changamoto zake. Hii itakusaidia kuweza kupunguza makali ya unavyopokea hisia hii ya hasira. Namna ya tatu ni kutulia. Tujipe muda wa kutafakari japo kwa uchache. Kama ambavyo nilielezea, wakati tunakuwa katika hisia ya hasira, ubongo wetu hauna nafasi ya kufanya kazi, hasa ule ubongo ambao unatusaidia katika kufanya maamuzi na kufanya tafakari ambazo ni halisi. Kwa hiyo kufanya maamuzi ukiwa na hisia ya hasira kwa wakati huo huo, ufanye katika ile level ambayo ungepaswa ufanye ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unaweza kujikuta unafanya vitendo ambavyo utajikuta unajutia, ama utaweza jikuta unaumiza wengine, ama kufanya vitendo ambavyo hukutarajia. Kwa hiyo jipe muda kidogo, utafakari na ndipo uweze kujibu, lakini usijibu wakati uko katika hali ya hasira. Njia ya nne, jaribu kuzungumza vile unajisikia badala ya kunyamaza na kutenda peke yake. Hii ninamaanisha nini? Kuna wakati mwingine vitu ama watu wanaweza kufanya matendo fulani yakaibua hisia ya hasira. Tukinyamaza, tukiendelea sisi kutafakari na kutenda vile tunavyoona sisi ni sahihi, tunaweza tukajikuta tunafanya tofauti. Inaweza ikawa inatokana na tafasiri yetu ama tunavyojisikia, ambayo haina mahusiano ya moja kwa moja na yule mtenda ama kulingana na kitu hicho. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuzungumza na kama ni mtu ukamwambia vile unavyojisikia, anaweza akafafanua zaidi.
Kuliko wewe kukaa kimya, kununa, kuendelea kuandika skripti yako ya kwa nini labda amefanya vile, ni kweli amenidharau, hajaniheshimu, hajanisikiliza. Hii inaendelea kuchochea hasira zaidi ndani yako na kukufanya labda kuchukua hata hatua ambazo zinaweza zikaumiza watu wengine ama zikakuumiza wewe mwenyewe. Hivyo kuzungumza inaweza kukusaidia kuelewa mambo zaidi badala ya kunyamaza na kuchukua hatua ambazo zinaweza zikawa ni hatari zaidi. Njia ya tano ni wewe kujaribu pale unapopata hisia ya hasira, wakati unajaribu kujisikiliza, labda ni kufanya vitu ambavyo vitakusaidia uweze kusikiliza na kuelewa zaidi hii hisia ya hasira inatokana na nini. Na mara nyingi tafiti zinashauri kwamba tuweze kufanya mazoezi, wengine wanashauri kulala. Wewe unaweza ukaona njia ambayo inakufanya unaweza ukatulia ili ukajipa nafasi ya kuweza kutafakari kwa kina. Kwa hiyo hizi ndio njia tano ambazo zinaweza kukusaidia kumudu hasira. Pengine unaweza ukachagua moja ama mbili ama kulingana na wewe unaona njia ipi ambayo inaweza kukufaa zaidi na ikaweza kukusaidia kupunguza makali ya hasira na kuweza kukusaidia wewe pale unapojibu ama unavotenda pale unapokuwa na hisia za hasira, haziwi ni hatari kwako na haziwi ni hatari kwa watu wengine. Na hapa ndio mwisho wa mada yetu ya siku hii ya leo. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kutusikiliza. Naomba tuendelee zaidi kutembelea chaneli yetu hii ya Inner Wellness hapa YouTube, lakini pia uendelee kutembelea kurasa zetu za kijamii ili tuweze kupata mafunzo zaidi na zaidi. Na kama una maoni ya kwamba ni mada zipi ambazo ungependa nizilete zaidi katika jicho la kisaikolojia ama fikra ya kisaikolojia, unakaribishwa. Asante.